Mamelodi Sundowns msimu wa 23 22 23, si umeelewa? Sare ya 2-2. Watatu ni Simba, sare ya 1-1, tena National ndo anaenda kusawazisha goli, umeelewa eh? Msimu wa 23 20 ngapi? 24 kwenye African Football League. Timu ya nne ni Belouizdad, sare ya 0-0 msimu wa 23 24 kwenye mashindano ya nini ya klabu bingwa. Sasa Yanga naye anatakiwa aingie kwenye hichi kitabu, kama yeye ni mkubwa aende akatoe sare pale ili aweze kufanya nini? Kuonyesha umma kwamba bwana, hichi mimi ni kiwango hichi, sio nyumbani. Hapa nyumbani, mechi ya nyumbani na mambo mengi. Nyumbani ni nyumbani kwako, marefa unawapokea wewe. Sijui umeelewa? Marefa unawapokea nani? Wewe.
Unapokea yeye.
Kiwanja vya mazoezi ni vya kwako, unampa wewe. Hoteli anazofikia wewe ndo unamtafutia. Umeelewa? Usafiri anaotoka nao airport mpaka hotelini ni wa kwako wewe, unamletea.
Unataka kumaanisha nini hapo?
Umeelewa?
Unataka kumaanisha nini?
Kiwanja unachokuja kuchezea mechi ni cha kwako.
Ndio.
Hapa ni nyumbani kwako. Hivi wewe shehe, nikuulize jambo. Hivi wewe mtu anaweza akaja kukupiga vibao mbele ya mkeo na watoto wako ukakubali ukakaa kimya?
Inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu. Unataka kumaanisha nini?
Hey, yaani inamaanisha manake uwezi ukanipiga nyumbani kwangu mbele ya familia yangu. Lazima kuna nguvu za ajabu nitazipata. Mashabiki wa kwako wamejaa uwanja mzima, kelele wanakupigia, hamasa zote wanakupa wewe, waganga wote uwanja wewe umeulogea wewe, una kila kitu umefanya wewe kwenye ule uwanja. Hivi unashindwaje kumfunga mtani?
Sasa yeye anataka Jumamosi umjibu kwa vitendo vipi? Tunakwenda kumjibuje?
Sasa nimjibuje? Mimi nishakwambia nina misimu mitano sijawahi kufeli kwenye mechi ya mwisho. Au wewe una historia kwamba Simba ashawahi kuingia makundi afu hajaenda robo?
Kwa mfululizo misimu minne hii mfululizo bado.
Hakuna. Umeelewa? Huyo Jwaneng Galaxy alimfunga Simba kwenye mechi za mtoano. Na Simba wametaka wenyewe ile mechi. Simba amedharau mechi, kashashinda 2-2 ugenini. Si umeelewa? Anakuja nyumbani dakika ya 3 Simba anapata goli. Tukawa na aggregate ya goli 3. Tunaenda half time tunaongoza goli aggregate ya 3-0. Wachezaji wamerelax wakajua mechi imefanya nini? Imeisha. Ndio Simba nani Jwaneng Galaxy anakuja nyuma, anasawazisha magoli, anamfunga nani? Simba. Tunadondokea kwenye shirikisho, tunaenda mpaka robo finali. Lakini kwenye makundi Simba hajawahi kufanya hilo tukio. Msimu wa 18 19 Simba mechi ya mwisho na AS Vita. AS Vita anatakiwa mfunge Simba, Simba anatakiwa mfunge AS Vita. Waarabu washatoa sare nyumbani kwao, wamekaa chini wanasubiria matokeo ya Simba na AS Vita. Simba anashinda 2-1 na Chama ndo aloamua mechi. Umeelewa? Yaani Simba ile mechi ina uhitaji kwamba bwana hii mechi hapa do or die. Simba hajawahi kufeli. Simba vile vile tunakuja na join na Gendarmerie kwenye shirikisho. Tunatakiwa tumfunge Gendarmerie goli zaidi ya 3. Simba anamtia Gendarmerie goli 4 kwenye makundi. Simba anakuja tena na Horoya Athletic Club. Umeelewa? Simba anashinda 7-0. Simba anatakiwa matokeo ya pointi 3 ili afuzu. Simba anashinda 7-0. Sasa wewe Simba mwaka gani? Simba na AS Vita tena msimu wa 21 21 22 21 22. AS Vita anakupa goli 4 4-1. Umeelewa? Hizo zote ni mechi za mwisho za kwenye makundi. Simba hajawahi kufeli.
Kwa mantikio robo hii hapa inaingia.
Sasa wewe mimi nina Benchika. Yaani ili timu lazima iwe bora. Sasa lazima iwe na vitu vinne. Kwanza iwe na utawala bora. Mimi nina utawala bora mno. Unaongozwa na Try Again. Umeelewa eh? Na unaongozwa na Mangungu. Sawa, mwenyekiti bora barani Afrika kwa sasa. Alafu ina bosi mkubwa. Bosi wetu sisi ni bosi namba 1 East Africa. Namzungumzia Mohamed Mo. Tajiri namba 12 barani Afrika, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika. Hivyo ananifungaje? Yaani marefa tunawapokea sisi. Umeelewa? Wanaingia kesho. Marefari wataenda kuishi Serena Hoteli pale. Hawajawahi hoteli wanaofikia wanaotakiwa waishi ni hoteli ambao hawajawahi kuishi. Umeelewa? Wanakuja kukutana na tajiri namba 1 kwa vijana Afrika. Na tajiri namba 12 Afrika, anamiliki trilioni 9 na upumbavu.
Yaani mazingira ndio vijana.
Umeelewa? Wanakuja kuongea naye uso kwa macho, wanamsikia tu Mo tajiri, Mo tajiri, hawamjui. Wanakuja kukutana naye marefari. Umeelewa? Sasa hao wanatokaje hao? Uwanja wa kwetu, airport ya kwetu, barabara wanazokanyaga za kwetu, kiwanja cha mazoezi watachochezea ni cha kwetu, tunawapa sisi. Hoteli watakaofikia tunawaandalia sisi. Hivyo wanatokaje kwa Lupaso? Hii Simba. Hapo wanakuja kukutana na mashabiki bora barani Afrika. Simba Sports Club fans ambao wamepewa tuzo na FIFA, tuzo na kafu ya mashabiki bora. Sasa wao wanakuja kutoka vipi hapa? Na wakati sisi tunakwenda kuujaza uwanja.
Yanga anamfananisha na mbwa koko. Mbwa koko ukikutana naye huko, mfano umekutana naye huko nje, anakuwa ni mbwa kawaida, tena anakukimbia na mkia anaufyata, anauingiza ndani huko. Umeelewa? Lakini akirudi nyumbani kwao mbwa koko huyo unaweza ukamkimbiza. Yaani geti lao ndo hapo umemkuta hapa ndo getini kwao. Mbwa koko unaweza ukamkimbiza hapo.
Pengine inaashiria nini sasa? Ina maana kwamba kwa Al Ahly tunaenda kuona kwamba ilikuwa ni makaa ya moto anaenda kuwa majivu.
Kule anaenda kugongwa tena. Yaani kule anaenda kugongwa. Mimi Yanga ili approve aenda akamgonge National Al Ahly. Kama yeye kweli ana kiwango hicho bora, aenda akamgonge National Al Ahly au akapate sare tu na National Al Ahly. Mimi nitamvisha crown kwamba Yanga kweli sasa amefanya nini? Amewiva. Kama Simba alitoa draw na National Al Ahly hapa 2-2. Halafu tukaenda kule tukafanya nini? Tukatoa sare tena. Tukaingia kwenye rekodi ya timu nne ambazo tangu National Al Ahly ianzishwe na kushinda mashindano ya kimataifa ni timu nne tu zilizopata sare. Yaani wa kwanza AS Vita alipata sare ya 2-2. Saa msimu wa 21